Matumizi sahihi ya chumvi kwanza ni lazima kila mtu ajue kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani linatuambia kwamba ni vizuri kila mtu aweze kutumia chini ya gramu 9 kwa siku, ambao ni sawa na kijiko kimoja cha chai. Hicho ndo kiwango sahihi kwa mtu ambaye Yes.
Yaani hicho kijiko kimoja cha chai ndo chini ya gramu 9.
Na hii ni kwa mtu ambaye ana afya njema. Si kila mtu anaweza kutumia chumvi, kuna wengine wana maradhi, kwa hiyo hawezi kutumia kabisa.
Yule ambaye hana yale magonjwa ambayo anamkataza kutumia chumvi.
Yes, mtu ambaye yuko kawaida, hana shida yoyote ya kiafya na mwili safi, anatumia hiyo kijiko kimoja kwa siku, kuanzia asubuhi mpaka unapoenda muda wa kulala.
Yaani ukijumlisha yote ifike kijiko kimoja.
Ifike kijiko kimoja.
Sasa utajuaje? Kwa sababu unajua inawekwa kwenye chakula.
Na
Chakula, wakati mwingine unapika chakula cha pamoja na mchana
Ndio.
Wakati mwingine unanunua.
Na vingine unanunua mgawani. Sasa unajuaje hicho kiwango?
Kwa kweli kukijua kiwango ni ngumu mpaka pale ambapo wewe mwenyewe utajifanyia tathmini na kuweza kujua kwamba unakula nini kwa wakati gani. Tunakula vyakula vingi, vingine vimeandaliwa viwandani na vyenyewe pia vina chumvi. Lakini tunakula vyakula mahotelini, tunakula vyakula nyumbani. Na kuna wengine wanaenda mbali zaidi, wanaongeza vya chumvi ndani ya chakula. Hata kama anajua, lakini wakati mwingine hajui kwamba kuna chumvi kiasi gani yeye anaongeza. Kwa hiyo kuna haja sasa ya kufanya tathmini kila mtu kwa nafasi yake aliyopo, kujua vyanzo sahihi ili aweze kujua kwamba anatumia chumvi kiasi gani kwa siku. Yes.
Kumi daima dampa.
Azam TV, burudani kwa wote.